Hongereni sana.
Naam, asante sana, shukrani
Hatimaye historia imeandikwa mara baada ya takriban miaka 25.
kabisa. Na sisi tulijua tumechelewa sana, lakini sasa hivi ni wakati wetu. Kwa hiyo wapinzani wetu watulie kwanza, watuache sisi tuendelee na utaratibu wetu. Tuna jambo letu. Tuna jambo letu. Ndio maana tukaja na funguo kama hizi ili kusudi tumuonyeshe Aziz Ki na atupe utamu. Mungu ameumba utamu kwenye vitu vingi sana. Kwenye maembe, kwenye parachichi, kwenye kila kitu. Kaweka kwenye mpira. Ugonjwa mkubwa sana. Hivi hapa mimi naishi Kibamba.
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 Na kutoka unaelekea Kibamba una wasiwasi.
Yeah, yani nikitoka hapa naenda Kibamba, sina wasiwasi. Hata kama nikifika saa 5, lakini jambo letu limetimia.
Ni furaha iliyoje kwa wananchi Young Africans kuyashuhudia makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Yani ni furaha ambayo haina kifani. Kwa sababu ni muda mrefu, miaka 20 sio mchezo. Miaka 20 sio mchezo kabisa yani. Tumesubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hata Mwenyezi Mungu ameamua kushusha neema. Kwa hiyo tunatembea na maombi na dua na Mwenyezi Mungu ametusikia. Na hatimaye tunaingia kwenye makundi.
Tangu umeanza kuwa shabiki wa Young Africans, hulidhani kuna kizazi gani ambacho kitakuja kukupa wewe furaha ya kuingia ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi?
Kwanza mimi sijai kuwa nilichelewa kuwa shabiki. Nilikuwa Simba. Yes, nilikuwa Simba.
Umehama kutoka Simba?
Yes, nimehama kutoka Simba nika Raha ninayoipata Young African sio mchezo.
Ilikuwaje kwanza ulivyohama?
Sio mchezo kabisa. Ya ndio maana nikatoka Simba.
Mwaka gani ulihama?
Nimehama mwaka 2020. Yes. Nikaja Simba.
Ukavumilia kwamba ipo siku mtatinga hatua ya makundi.
Kabisa. Familia yangu yote mimi ni Yanga. Yes, ila mimi tu nilikuwa Simba, yes.
Tuambie vipi ambavyo umekishuhudia katika mchezo wa leo, mchezo ulivyokuwa kipindi cha kwanza, cha pili?
Mchezo ulikuwa mgumu. Sio rahisi kwa sababu na wale walikuwa wanacheza. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu sana. Ulikuwa mgumu sana. Lakini tunamshukuru Mungu hatimaye tumefanikiwa jambo letu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa na sisi, lakini mchezo haukuwa rahisi kabisa.
Haukuwa rahisi.
Yes, wale jamaa wanacheza.
Mnatuma salamu gani huko ligi ya mabingwa Afrika?
Wajiandae. Wajiandae na wajipange. Tunakuja. Yaani nawaambia tunakuja. Na tukija sisi hatunaga mzaa. Lazima tupige. Hatuna mzaa sisi.
Mnataka kufika level gani? Makundi mmeshaenda.
Mungu akipenda finali. Mungu akipenda finali.
Finali.
Yes.
Utani bana.
Hakuna kinachoshindikana.
Rembo, njoo basi hapa tuzungumze.
Yaani hakuna kinachoshindikana. Kwa mpira huu tunaocheza sasa hivi. Yaani kama ni mpira wa nje ni sio inaita timu gani? Kwa utamu tunaopata. Kwa hiyo tunacheza vizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wananchi hao.
Wananchi, mambo yetu.
Mambo yao.
Tumefurahia Sana sana kwa kweli.
Mmeenjoy sana. Goli la bwana mdogo Mzize.
Kajitahidi dogo.
Mechi zote mbili amefunga. Ina maana yeye ndo amepeleka Yanga makundi.
Na ndio maana anasema dogo kajitahidi. Anahakikisha kufa.
Fungua kwanza ushaonesha. Kumbe upo hapa.
Mbona ulikuwa nao? Ulikuwa unalia?
Siwezi kulia. Siwezi kulia.
Kwa furaha.
Funguo za kunani kuingia makundi. Haki ya Mungu. Ndio.
Unajisikiaje?
Raha, yani raha zaidi ya raha. Ndio.
Shirikisho mlifanya vizuri mpaka finali. Sasa hapa mmetinga makundi. Salamu gani unatuma huko katika CAF Champions League?
Yaani kwa timu tutakazokutana nazo kwenye makundi wajiandae. Tuko vizuri.
Kwanza ni vizuri kuambia watu waogope.
Tuko vizuri.
Wakituona tunakuja, wabadilishe njia. Inakuwa ni nzuri kwao.
Ukiona mnakuja?
Wabadilishe njia.
Kesho wapinzani wanacheza hapa. Lipi mnawaambia?
Tunaombea tu vizuri kama kwa mimi nawaombea na wenyewe wafuzu ili tuendelee kwa
Lakini ni ngumu. Mimi najua ni ngumu sana kwao. Ni ngumu sana kwao. Kabisa.
Kwa sababu gani?
Na tulijua kabisa sisi tukishafuzu Simba hawezi kufuzu tena.
Kwa nini?
Anaogopa, anatetemeka. Kesho anaingia hapa anaogopa, anauoga. Yaani sasa hivi tayari anauoga.
Kwamba Tanzania dua moja mnaombea.
Okay, tunaombea dua lakini wanauoga tayari.
Uoga wa nini?
Wanatuogopa. Wanatuogopa kwa jambo tulilofanya leo. Wao wenyewe wamenyoosha mikono, wanasema kweli Yanga ni timu bora Afrika. Sio Afrika, Afrika Mashariki.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.